Bado soka la Zanzibar, hususan ligi kuu ya Zanzibar, imekuwa ikilalamikiwa na baadhi ya washabiki, wadau na hata makocha wazoefu wamekuwa wakilalamikia ligi hiyo. Nimepata nafasi ya kukutana na kocha mzoefu ambaye amefundisha timu mbalimbali katika visiwa vya Unguja na Pemba, lakini pia Tanzania hii. Kwa sasa, labda kocha Hafidh mwenzetu, uko wapi?
Sasa hivi niko Mwanza.
Na unafundisha timu gani?
Nilikuwa nikaa na timu ya Mbao, nikaenda Polisi Mara ambayo sasa hivi timu ya biashara. Kwa muda huu kidogo nimeamua kupumzika. Kwa sasa hivi kidogo nimeamua kupumzika kutokana na mambo ya familia na hasa kwa sababu nauguza mzee wangu, ndio maana unakuta niko Unguja kwa sababu babangu mzazi hapa anaumwa.
Kocha, unailionaje labda katika pitapita zako labda ama unasikiaje soka la Zanzibar kwa sasa?
Kwa kweli soka la Zanzibar huku tulipo, kwa sababu niko bara na ninaona katika TV, lakini kwa kweli mpira wetu umepotea.
Na labda nini kimesababisha kupotea kwa soka la Zanzibar?
Sababu nafikiri kikubwa, mimi kwanza ningeomba viongozi wakuu wetu kuanzia Mheshimiwa Waziri na msaidizi wake apate ushauri au awaite watu wa zamani, hasa makocha wa zamani. Bado wapo Pemba, wapo Unguja, wapo hapo, kuna kina Abdulhani Msoma mfano mzuri, wapo na wengine wakubwa ambao labda kwa muda ambao siko hapa siwaoneoni, lakini mfano mkubwa Msoma yupo na wenzake wapo. Nafikiri Mheshimiwa Waziri angepata wasaa akaita makocha wa zamani ambao wamefundisha, na bahati nzuri wengine anao pale pale ZFA. Mmoja hapo ni CEO wetu, CEO wa ZFA Hashim Salum, mmoja hapo angempata yule kina Njunju hapo hapa na wengine kina Mohamed Rajab amecheza mpira, sijui kama Kapenta yupo, kama sijui yupo kama sijui kujua, lakini Pemba kina Shilingi wapo na wengine. Angewaita wale akakaa nao meza moja akampa ushauri ili afanikishe ligi ya Zanzibar ataiendesha vipi au afanikishe mpira wa Zanzibar upate heshima.
Kocha Hafidh, hivi sasa ligi kuu ya Zanzibar imekuwa ikichezwa na timu nne kutoka Pemba na timu nyingine kama nane hivi kama sikosei zinachezwa kutoka Unguja. Hii wewe unaizungumziaje?
Kwa kweli hiyo mimi naona kwanza, naona kwa upande wangu naona imefeli. Kwa sababu ili tupate ligi bora, mimi naamini kama ingekuwa kuna mfano mzuri, Pemba lazima tupatikane timu japo 8. Kama ngwe kuna 12, kama baadaye atashusha, lakini kwanza tupate timu, mlingano wa ligi ulingane, kwa sababu timu 4 Pemba ligi haiwezi kuchezwa, utaipangia vituo Zanzibar. Lakini kama ingekuwa kuna timu 8 Pemba, wangecheza wenyewe, wanacheza wanakuja huku wanne, wawili, wanaenda kule wawili, lakini leo timu ziko timu 4, mbili zinakuja hapa zinakaa kituo, wengine wanakaa kituo cha kule. Hapa kuna timu 12. Tofauti mlingano haupatikani. Lakini leo ina maana ZFA wakae na Mheshimiwa Waziri akae wakubaliane. Bora mimi naona hata wafunge macho ligi timu za Pemba hata moja, kama inawezekana ligi zishuke, waongeze timu Pemba kwanza, angalau zitimie timu 6 au 8. Hapo tutapata ushindani wa ligi, au timu 8. Tupate uwiano, kwa sababu uwiano wa ligi upande mmoja kuna timu 12, upande pili kuna timu mbili, timu 4. Na ukizingatia timu zenyewe leo mimi najua mimi wakati nimefundisha mimi mpira Pemba nafundisha, na kuna timu nazikumbuka, kuna Jamhuri, kuna Mwenge, kuna Kizimbani, kuna Maendeleo, kuna Hard Rock, kuna Chipkizi, ona Yanga Island. Hakuna timu moja ambayo naisikia katika ligi kuu ya Zanzibar upande wa pili Pemba. Timu zote kila nikiuliza na ambayo kuna Kisiwani, timu sijai kuisikia. Unaona? Sasa lazima tupate uwiano, wakae kama Mheshimiwa Waziri na watu wake ili waliangalie kwa jicho la pili.
Baadhi ya washabiki wa soka huona labda kuingia wakina Kisiwani, akina Machomane, ijapokuwa wanachapwa sana na timu kutoka Zanzibar, lakini wanasema ni maendeleo badala ya kila siku kusikia timu za Jamhuri tu na Mwenge na Chipukizi.
Ndio watacheza kwa sema mabadiliko. Nafikiri tuchukue mfano, mimi hapa sasa hivi mwaka 17 18 sifundishi mpira Zanzibar, nafundisha bara. Lakini tuchukue mpira wa bara, uangalie Simba, timu ya Simba, Yanga, ukichukua timu ukiangalia Azam, nenda kaangalia timu kama za Ruvu, nenda kaangalia timu za Mbeya City, nenda kaangalia timu ambazo zile timu kubwa baka utazikuta bado zipo katika mashindano, na ndio ligi, utamu wa ligi ziko pale. Ukasema kwamba maendeleo kuchukua timu ndogo, hata mfano bara wangesema leo wachukue timu 4 ndogo, wachukue timu kubwa zishushe, hakuna maendeleo. Sisi tulipandisha Mbao Mwanza, lakini ni timu ambayo tayari tulitengeneza na ilikuwa inahitaji wazoefu. Na mfano mzuri, angalia tulifeli pale padogo, tukateleza Mbao kashuka daraja.
Kapanda na Alliance, timu ya watoto wengi imeshuka daraja. Mwaka jana Gwambina tumepandisha. Gwambina iko wapi sasa hivi? Iko daraja la kwanza. Kwa hiyo na hilo Zanzibar liangalie. Mwisho wa ligi
Kocha Hafidh, washabiki wa soka Zanzibar wasitegemee timu za Pemba zote kushuka.
Na hilo nafikiri litakuwepo kwa sababu mimi mwenyewe mpaka nimefika juzi leo wiki ya pili naangalia msimamo wa ligi, naona timu zote za Pemba zote ziko chini, na kwenyewe kwa chini kwenyewe timu ya juu ya Zanzibar nimeangalia pale kuna Black Stella. Black Stella pointi 29. Timu ya mwisho Pemba ina pointi 16. Hapa kuna lazima hili ni make hii make kuepuka kwao labda itokee miujiza ya Mwenyezi Mungu, lakini hapa lazima ina maana timu zote za Pemba zinashuka, watafuta njia ya kupandisha timu. Na itakuwa ni kazi ngumu, kazi kubwa kutafuta mfumo kupandisha timu za Pemba. Ina maana leo kisha timu nne Pemba, Unguja zitapanda mbili, Pemba mbili. Ina maana bado ligi itakuwa haipo tena. Wakubaliane namna gani ya kuweka timu za Pemba zi stable pale, wapandishe timu nyingine nne, wapate ushindani kwanza timu 20. Unaona, au zipande mbili Pemba, mbili Zanzibar. Ina maana kule kuna timu sita, hapa timu angalau zile 12.
Labda kwa kumalizia, kocha Hafidh, unadhani labda kutokuwepo kwa timu za Pemba katika ligi ya Zanzibar kuna kasoro yoyote?
Mimi naona ipo kasoro kwa sababu mimi wakati nafundisha nafikiri watoto walikuwa wanajua na wenzangu wengi, hata wenyewe watu Zanzibar nakwambia, wakati timu za Pemba zilikuwa zinacheza mpira kama Jamhuri, tuchukue Mwenge, tuchukue Hard Rock, tuchukue Young Islanders, tuchukue Maendeleo, Kizimbani, unaona mpira chipukizi ulikuwa mpira ushindani unaonekana. Hata zikija Unguja, timu za Unguja ilikuwa wanajua leo wanacheza na timu kutoka Pemba, na ilikuwa ni mshike mshike, anashinda huku anashinda huku. Lakini leo unaona wazi timu kutoka Pemba inakuja Unguja, inafungwa Unguja, inafungwa Pemba. Kwa hiyo tayari inaonekana wazi kama timu za Pemba mpira haupo.